Bana, leo nimekutana na moja kati ya influencer ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao na ni TikTok maarufu ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye, anaamshamsha mitandaoni kidogo, anajaribu jaribu kuja na by the way kaanza kujipata. Sherina, Sherina, Cherina, Cherina, manake
Cherina. Yes. Maana yake ni charming lady.
charming lady. Hebu nitajie zile kei zako unakuwa unajiintroduce mara nyingi unapokuwa unafanya fanya yale matangazo yako.
Yes.
Waga unasemaje?
Ai, mama dada ikaeka ni mwana kubeleza beleza beleza. Anaitwa Cherina dada ikaeka mtoto wa 2000 nipo lele lele.
Ah, hujaipiga ile kiwenyewe. Nataka nisikie ile ile ya kuamshamsha ile.
Ai, mama dada ikaeka ni mwendo kubeleza beleza beleza. Nasemaje? Mtoto wa 2000 niko hapa kama mnavyoniona dada ikaeka hapo hapo beleza beleza beleza.
Bwana bwana wewe huyo. Balaa kabisa. Umesema Cherina linamaanisha charming.
Yes, charming.
Charming.
Mm.
Ukisikia mtu anasema Cherina ni mapepe, ana wenge, wewe unaichukuliaje?
Ah, mimi hapa mi naweza nikasema mimi sio mapepo wala mimi sina wengi, ila mimi nina kiherehere. Na kiherehere changu ni cha impact.
Ah.
Umenielewa? Mimi nina kiherehere cha kutafuta hela. Si umenielewa? Na ndio maana when it comes kwenye swala la kamera au when it comes kwenye swala niko Instagram na TikTok, ile ni ofisi yangu. Kwa hiyo nitaji, si unaelewa, nita exaggerate even the thing that I'm doing iwe more of it. Maana ile ni sehemu yangu ya kazi. Kwa hiyo kiherehere changu kipo kule kwa sababu ni sehemu yangu ya kazi.
Kiherehere ulizaliwa nacho hiki sio?
Mimi nina kiherehere kwa kweli.
Tangu ulivyozaliwa.
Yes. Haswa kiherehere changu cha faida.
Okay. Kimekupa faida kiasi gani mpaka sasa hivi hichi kiherehere ambacho pia unasema bana Cherina sasa hivi tangu nilivyoanza sasa ninasema bana hiki kiherehere kimenipa moja mbili tatu.
Mm. Kwa kweli kiherehere changu kimenipa kitu kizuri. Kiherehere changu kimenifanya nipate kazi na makampuni mengi. Kiherehere changu hichi hichi nimepata hela kupitia hizo hizo matangazo na mpaka sasa hivi ni CEO.
Okay.
Yes.
Sio ya kampuni au makampuni?
Ah, na duka langu kubwa mi CEO. Cherina Haven Store.
Bwana bwana wewe.
Yes.
Na mtaji ulipata wapi Cherina? Tuanzie hapo. By the way, nakumbuka last time nilikutana na content mitandaoni, watu walienda mbali sana baada ya wewe kufungua duka, wakaanza kusema oh, kafunguliwa na mwanaume, kafunguliwa na bwana, sijui na nini. Kile ndio kinachofanya survive mjini, kuna bwana anampa utajiri, kamnunulia mpaka gari. Hem, tuanzie hapo hapo.
Okay, kwanza kabisa when it comes kwenye swala la business, sihusishagi mahusiano. Biashara nimeifungua mwenyewe na leo nitasema mara ya pili. Umenielewa? Biashara yangu nimeifungua mwenyewe, ila my man is there to support me kwa ni mshauri wangu, ni kama meneja wangu, ananishauri vitu vingi sana.
Kwa hiyo hana hata mia kwenye duka lako.
Ah, siwezi nikasema hana hata mia, umenielewa, lakini pia ushauri pia ni kama pesa. Alitumia nguvu kubwa kunishauri, kwa hiyo ile ni namshukuru pia.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe kitu gani ambacho umekiangalia sana sana kwa mwanaume wako ukasema bana huyu ndo ana deserve kuwa my man, yani ana deserve kuwa na mimi, yani anajivunia kwenye maisha yangu?
Okay, mimi kwanza napenda mwanaume anayeniheshimu na mwanaume anayenisikiliza. Mwanaume wangu mimi amenikuta mimi, unajua kwenye hii tasnia yetu sasa hivi, a lot of men they don't trust us. Wanajua wadada wengi wa mitandaoni machipere, umenielewa eh? Na nikisema machipere unaelewa. Lakini mimi I'm proud of my man. Anajua kazi ninayofanya. Baby, yes, napiga simu. Baby, naomba nitoke, naenda kushoot tangazo. Nitamaliza baada ya muda fulani, muda fulani nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye ananipa muda wangu kwenye kazi zangu, hanibani hata kidogo. Ananisikiliza, ananipenda, ananijali. That's all, yes.
Sema kwenye swala la kupenda hapo naomba unituache kidogo. Unaweka gani kama anakupenda?
Ananipenda, anajiamini.
Kwa nini unajiamini kwamba anakupenda?
Yaani jua tu unajua ananipenda.
Unajuaje wewe?
Kwa matendo yake anayenifanyia.
Hivi hapa tulipokaa hapa una imani kwamba hachiti?
Hacheat. Hacheat, yani hacheat, hacheat, hacheat.
Tangu umeanza kudate naye una uhakika hajawahi kuchiti?
Hajawahi.
Na ikitokea amechiti?
Sasa hiyo itajulikana, lakini mimi siwezi kumwacha mwanaume kwa sababu ya cheating. But I don't believe kwamba kila mwanaume lazima acheat. Labda aliteleza.
Akichiti na rafiki yako?
Yaani kwa nini acheat na rafiki yangu?
Sasa atakuwa amekuhusu.
Mimi marafiki zangu kwanza mchumba wangu hawajui.
Ah, wewe sio kweli.
I'm telling you the truth. Wa comment hapo chini waseme hawamjui hata mmoja.
Kwa nini marafiki zako hutaki kuintroduce mwanaume wako? Yaani you don't trust them kwamba bana mimi sitaki ni wazuri kupita kiasi kuliko wewe au?
Hapana, I love private things. Tujuane mimi, kwa mfano mimi na wewe Roger, wewe ni rafiki yangu. Tujuane mimi na wewe tu. About my personal lifestyle, big no. Yes.
Unaogopa nini sasa wewe si kuintroduce shemeji yao, shemeji yao I mean?
Ah, Sijui tu, ila sijajizoesha hivyo. Hata kina Kiredio wakikaa na mimi wanachukiaga. Mimi kila nikikaa kila saa my man, my man. I love him. I'm proud of him. Kwa hiyo ile tu kusema my man inawatosha, wajue nina mwanaume lakini wasijue ni nani. That's all.
Basi wewe kuna kitu ambacho kinasababisha wewe umfiche fiche, handsome boy au mume wa mtu.
Hapana, sijawahi toka na mume wa mtu. Sijawahi. Sijawahi Roja. Ila tujue mwanaume wangu yupo. Insha Allah, Allah akiafiki chochote, anything can happen. Yes.
Okay. Ndoa lini?
Allah akipanga hata kesho inshallah, kama Allah ameniandikia naenda.
Lakini pia zipo plani, huwaga mnapiga piga story labda na shemeji yetu kwamba bana tufunge ndoa siku fulani ama mwaka fulani.
Hapana, kwa sasa hivi kila mtu ana malengo yake ya kutimiza. Mimi mwenyewe bado mtoto sana, na miaka 24 bado sana.
Una miaka 24?
Nafikisha 25 mwaka huu Novemba.
Ah, okay, nice.
Yes.
Umesoma, si ndio?
Yes.
Umesoma nini?
Nimechukua stashahada ya theater arts.
Theater.
Maonyesho ya jukwaa, mambo ya directing, mambo ya acting on stage, performance, zote hizo nimesomea.
Okay.
Yes.
Vyeti viko wapi sasa hivi?
Niko nyumbani.
Umeviweka kwenye begi?
Lakini mimi am applying nilichokisomea.
Okay.
Eka eka zangu zote. Mimi nimesomea mambo ya performance. Na naweza nikaingia nikafanya content. Hiyo ni kitu nimesomea. I do directing, I do editing, yote nimesomea. Kwa hiyo mimi na apply nilichokifanyia.
Ulisoma ili uajiriwe, si ndio?
No, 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 no. Mimi nilisoma, nilienda chuo kutoa ujinga. Mimi niliajiriwa kipindi nasoma, kwa hiyo ile mindset ya kuajiriwa nilishaitoaga. Kwa hiyo nilifika mwaka wa 3 nikakutana na Kiredio. Kiredio akaniambia, CHERRYNA, mbona content unaweza? Nikasema kama content naweza, ngoja nianzie hapa kuajiriwa na stop. And biidhnillah, alhamdulillah, leo niko wapi?
Umesoma soma dini na kuona kila ukiongea mambo ya Allah nini.
Yeah, Roja, dunia ina vita sana. Kwa we believe in God. Mimi ni Muislamu, napenda imani yangu na swali, umenielewa? Kwa hiyo kama hizi alhamdulillah, subhanallah, mtume, astaghfirullah ni maneno ambayo nimeyazoea. Yes.
Kwa maana kwamba wewe ni swala tano, unapiga rakaa sana.
Sio kwamba napiga swala tano, lakini tu dini naijua, madrasa nimesoma, kuswali na swali alhamdulillah, ina insha Allah, Allah nifanyie wepesi nije ni stick niwe imara.
Sasa kama unaijua dini, kwa nini wewe hupendi kujistiri? Mara nyingi nakuonaga mitandaoni unavaga mara short pants, mara nini. Sijawahi kukuona una juba, sijawahi kukuona umevaa hata ninja hata mara moja. Unasema dini unaijua. Wewe CHERRYNA, unajuaje dini wewe? Mbona unataka kutudanganya wewe?
Roja, hakuna mtu anaye change completely. Umenielewa? Kama nilivyosema, mimi dini naijua. Madrasa nimesoma, sheria za dini nazijua. Sio, umenielewa? Kikubwa cha mimi sijai post kama nimeonyesha sijui kitovu, sijui mapaja, sijai post hivyo. Sijaposti Roja, hata ukija nikumbushe.
Au nikukumbushe. Nakumbuka siku ya uzinduzi wa duka lako, kuna clip ilienda mitandaoni ambayo ulirekodiwa. By the way, I think ile mimi ndo nilirekodi. Na ulionekana umefanya makeup usoni na umeng'aa zaidi miguuni, ambapo ulikuwa umevaa short ambayo ulikuwa inakuonyesha miguu, na watu wakasema CHERRYNA anajichubua, usoni mweupe miguuni mweusi. Hey, watu wakaenda mbali sema watu wanaotafuta uzuri.
Roja, nikuulize swali. Sema tu kweli. Mimi unavyoona hapa mimi nimejishubua. Tuanzie kote ukisema rangi yangu hii hapa. Umeona?
Lakini mguuni tofauti na usoni.
No, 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 sio tofauti, rangi yangu ni sawa, look at me. Mimi nina rangi moja mwili mzima. Na siku ile ilikuwa ni taa. Taa zenu nyie ndo zilinifanya vile. Taa zenu.
Kwa hiyo hujawahi kupitisha chochote usoni?
Nini? Hapana, sijawahi Roja.
Okay.
Sijawahi.
Okay.
Yes.
Una maintain vipi? By the way, wewe ni mrembo, unaonekana vizuri, na kwenye mitandao kuna baadhi ya wanaume kama unavyojua, sisi waga tulizikagi. Ukionekana mitandaoni unasema da bana, mimi namtamani yule CHERRYNA yule mzuri, yani I wish. DM kiasi gani unavyosumbuliwa kule?
DM ziko nyingi, lakini there is one thing tunasema loyalty. Me, I'm very loyal to my man. Kwanza mi DM sijibu. Naombeni mnisamee sana ila DM sijibu. Alafu pia mpenzi wangu mimi anashika simu yangu sana. Kwa hiyo kuna muda naweza nikasema naingia kumjibu mtu afu ikaja ikaniletea ugomvi. Me, I love peace. Napenda mapenzi yenye amani. Kwa hiyo kama nina mwanaume wangu, then kwa nini nikahangaike na watu wengine? It's not good at all.
Okay. Yaani kwa maana kwamba mwanaume wako kuwa anasoma simu yako, anaangalia vitu vinavyoendelea, hakuamini na kazi yako unayoifanya, si ndio?
Ananiamini, lakini kama mwanaume wivu unahitajika. Wivu unahitajika kwenye mahusiano. Hata unaweza kuwa una date na mimi unikagui mpaka naweza nikawa najishtukia. Mbona mwanaume wangu hata aleti wivu kidogo? Roja, hayo sio mapenzi. Bila wivu sio mapenzi.
Hapo mnachezeana tu.
Hivi kuwa content creator lazima ujidhalilishe, si ndio?
Hapana, kwani mimi najidhalilisha?
Si tunaona kina Mwijaku, kina Doto Magari sometimes wanajidhalilisha, wanaomba hela. Tajiri umepoa, tajiri si nini?
Mwijaku amezidi.
Mara influencer.
Ila Doto aombagi.
Doto we Doto juzi tu kamuomba nani Chino wana man mbele ya kamera.
Doto aombagi. Ila mimi najua Doto content zake nyingi anafanya kuponda watu. Doto anaweza dakika 2 akakusifia, dakika 2 akakuzalisha mpaka ukasema mtume Arabi. Ila Mwijaku ni omba omba.
Mwijaku ni omba omba.
Omba omba.
Sasa si ndio shughuli zake?
Sasa yeye labda aliona influencers wake, umeona eti influencers audience wa Mwijaku wanapenda Mwijaku akiwa anaomba omba. Na content zake huwa zinaenda akiwa anaomba omba.
Kwa hiyo wewe unavyoona vile Mwijaku kuombaomba kwa matajiri anajidhalilisha, si ndio?
Kwa kweli anajidhalilisha.
Anadhalilisha mpaka familia yake.
Hawezi kudhalilisha familia kwa sababu analeta ugali. Ni kazi pia ile anafanya.
Sasa si umesema anajidhalilisha na ni ombaomba. Sasa kuombaomba si ndio kujidhalilisha?
Anajidhalilisha lakini pia anapata hela ya kula ya kupeleka ugali nyumbani. Wewe unafikiri watakaa kila siku kushindia viazi vitamu?
Okay.
Mwache tu ajidhalilishe.
Kuna kipindi mlituita kwenye press, ilikuwa wewe, Kiredio, V, alikuwepo Asma. Yaani crew ilikuwa ni ndefu na mkatengeneza kaumoja kenu kale. Hivi mlishia wapi? Nasikia mlikwaruzana na nini mkawa muongei wala V kivyake sijui na nini na nini. Hivi imeishia wapi ile combination ile?
Mbona mimi naongea nao? Mimi naongea na Kiredio, naongea na Mwantobe, naongea na Viki, naongea na UK. Yes.
Okay. Lakini kaumoja kale akapo tena, si ndio?
Amna, sasa hivi tu kila mtu yuko busy na mambo yake. Lakini huwa tunaongea.
Okay.
Tukiwa kuna shida, mmoja anaumwa, kama mimi niliumwa, nilazwa almost 2 weeks hospitali. Kina Mwantobe, Kiredio, watu walifululiza hospitali mpaka siku natoka. They were there.
Okay. Kiredio rafiki yako sana.
Sana.
Vine rafiki yako sana.
Sana.
Hivi una shida gani wale?
Hawana shida, mbona they are good.
Bwana usitutanie bwana. Nasikia kama nasikia wameachana.
Kwani wana ugomvi? Hapana, hawajaachana. Hayo ni maneno tu. Mjiandae, kuna kitu kinakuja. Wanapika.
Usitengeneze bwana, hii si tunaijua hiyo.
I'm telling you, wanapika kitu. Hawajaachana. Wangeachana mimi singeshawaambia wameachana. Hawajaachana. Alafu wale wanapendana sana. Among the couple ambaye naipenda na ni influencer kwa Kiredio na Viki.
Okay. Sasa hii Kiredio kufuta picha za V shida ni nini?
Kiredio amefuta? Roja.
Nimeangalia picha zote.
Labda kuna content wanafanya. Mimi mwenyewe sijui kama wewe, itakuwa kuna content wanafanya.
Sema hiyo ya kinafiki sana Sherina, mbona kama wewe mwenyewe macho yako yanasema uongo lakini moyoni unajua ukweli, si ndio?
Roja, si wako China wote? Wameenda China.
Usinitanie bana, Kiredio nimekutana naye juzi tena.
Kiredio yuko China, si ameposti, hujaona video yake ameposti asubuhi. Kiredio yuko China.
Wameenda pamoja wale.
Viki yuko China. Wameenda pamoja, wako China.
Wameenda kufanya nini China?
Kwa kweli hapo sasa sijui. Labda wameenda vacation. Labda Kiredio ndo tuambie hapo kwenye comments, labda ameenda vacation. Yes, ila mkae.
Kiredio na Vio wamegombana, wewe unaichukuliaje?
Najisikia vibaya sana. Mimi sipendi kuona wapenzi wanagombana. I love peace. Napenda kuona marafiki zangu wanapendana muda wote. Yes.
Kwa nini unahisi Asma hataki kumposti mpenzi wake kwa sababu gani?
Sijui kwa sababu mimi sina mazoea na Asma.
Sio shoga yako.
Sio shoga yangu.
Na mjawahi kabisa kuwasiliana.
Tulikuwa tunaongeaga lakini sio shoga yangu.
Mlikuwa mnaongeaga. Ila sasa hivi mlikuwa mnaongea zamani, sio?
Lakini sio shoga yangu.
Lakini siku hizi hamuongei.
Sasa hivi kila mtu yuko busy na mambo yake.
Kitu gani kilitokea mkaacha kuongea na Asma?
Sijajua kwa kweli, labda mmuulize yeye.
Mligombana kwa sababu ya mwanaume yule.
Hatujagombana Roja. Mwanaume yupi? Sijawahi gombaniana na mwanamke mwenzangu yoyote kisa mwanaume. I've never done that shit and it will never happen even one day.
Kwa hiyo hii ndio ilisababisha pia hata mlivyoacha kuongea ukaacha hata kwenda kwenye uzinduzi wa duka lake, si ndio?
No, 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 no. Mimi kwenye uzinduzi wa duka lazima nilikuwa naumwa na bora baada ya kufungua duka nilienda. Mimi sina alinialika.
Alikualika. Sasa wewe unasema sio shoga yako, lakini pia unasema dukani kwake.
Sio shoga yangu ila she used to be my family. Si umenielewa? Sio shoga yangu, that's it.
Okay.
Mimi na marafiki zangu, lakini alikuwa sio rafiki yangu. Alikuwa ni mtu ambaye tunasapotiana hivyo. Lakini sasa hivi yuko busy na mall, mimi niko busy na maduveti. Hivyo basi.
Wewe unapiki sana marafiki, si ndio?
Hapana, mimi naongea na kila mtu.
Yaani unavyokuwa unaniambia kwamba sio shoga yako Asma, yaani like kwamba Sherina anapiki sana marafiki kwamba bana mimi huyu ndo anaweza kuwa mshikaji wangu, huyu sio mshikaji wangu. Si ndio?
Hapana, yani simaanishi hivyo. Lakini Roja, kwenye haya maisha iko hivi. Muona kwa mfano mimi nina best friend. Umeelewa? Best friend wangu ni mama yangu na mpenzi wangu. Basi.
Nina mashoga zangu, nikisema mashoga zangu kuna wale watu wa karibu kwangu ambaye nikipata lolote naweza nikapiga hata simu, ndugu yangu limenipata na shida ya milioni 5, hapo hapo akanipa. Umeelewa? Ndugu yangu sio ni tusaidiane hiki. Lakini Asma ni alikuwa familia ya kina Kiredio. Wewe niambie, mimi ushaniona na Asma zaidi ya kushoot tangazo ile la magari, tukatoka tukafanya vi content basi. Kwa hiyo lakini akiwa na shida we support each other.
Okay. Kwa hiyo wewe marafiki zako ambao wanakusupport, labda let's say umepata shida na shida ya milioni 5, milioni 10, milioni ngapi, ndo huyo ndo atakuwa shoga yako, si ndio?
Yule sasa ndo rafiki yangu wa kweli. Kwa sababu nikipata lolote naweza nikampigia simu na yeye akanipigia simu tukasapotiana. Na sio maarufu.
Na kwa mfano mwanaume anapenda tu jinsi ambavyo anavyokuona, sio mwanaume wako, na anataka kukusupport kwenye biashara yako, ana milioni 20, anataka kukusupport, ni sawa?
Ananisupport how?
Yaani si shabiki, kuna mashabiki wengine wanatoa hela, hujai kusikia?
Yaani wanatoa kama zawadi au?
Kama zawadi.
Nitashukuru, nitasema alhamdulillah, lakini
Kama mwanaume anakuja sasa anataka kukusupport, anakupa milioni 20, utaikubali?
sija. Sasa ina depend ananipa kwenye mazingira gani.
Sasa
Anaweza akasema labda CHERRYNA, labda mimi ni fan wako, nimekupa hii hela ya maji. Alhamdulillah inachukua, ni riziki ambayo Allah aliniandikia siku hiyo niipokee.
unawajua wanaume vizuri wewe?
Kwa nini? Kwa nini siwajue Roja?
Huo mtego huo.
Labda listen, mtego gani? Inategemea amekujaje, lakini nikiona amekuja na zile, unajua mwanaume akija na tabia za ovyo ovyo mimi namjua. I know him.
Unamjuaje mwanaume ambaye ana tabia za ovyo?
I know him. Wewe I know him.
Wewe unatujua sisi wanaume wewe?
Roja, I know them. Look at me very well.
Unawajua wanaume vizuri wewe?
Na wajua vizuri. Na wajua. Na ndio maana nimestick na mwanaume wangu, nasema mwanaume wangu tu Mungu amweke. Yaani makofi kwake, pongezi kwake.
Yaani ninachotaka kusema hivi, mwanaume akija kwako mwenye tabia za ovyo ovyo, wewe unamtambuaje? Ama tabia za kwanza za ovyo ovyo ni tabia za namna gani?
Like mwanaume anasema mimi hapa CHERRYNA na milioni 20. Nataka nionane na wewe. Mimi sijiuzi bro. Mimi sijiuzi. Siwezi. Siwezi kwenda. Na isha nitokea. I can't do that.
Kweli?
Yes.
Ulipewa milioni 20 ukaikataa?
Ilikuwa sio milioni 20, ilikuwa ni milioni 10. Mpaka kina Kiredio niliwahadisia. Nakumbuka sikio niliswali rakaa 2. Wallahi biidhnillah, Allah ananiona. Na sikio nilikuwa sina hata 100 ndani. Nikasema Mwenyezi Mungu, sijawahi kufanya hii mambo mimi. Naomba kama umeafiki hili swala, nikalifanya. Nikaingia bafuni, nikaswali rakaa 2. Kama Allah hujaafiki niende, naomba nilale. Roja nililala, niliamka saa 1 usiku. Mwenyezi Mungu kaniondolea.
Yaani alikuwa approach hao kwamba alikwambia bana milioni 20 nataka nilale na wewe au?
Yaani ni mtu alinitafuta akaniambia, CHERRYNA, mimi nina milioni 10, naomba tuonane. Tuonane? Tuonaneje? Akaniambia wewe kuwa mtu mzima, jiongeze. Nikakata ile simu. Nikaenda kushika udhu nikaswali. Mimi sijazoea hayo mambo, sio maisha yangu najua. Kwa hiyo ikabidi nikaswali, nione sasa Mwenyezi Mungu ndo anipe majibu yake. Si umeelewa? Na ni muda ilikuwa ni 2023. Yes.
Lakini kuna wenzako wanazitaka hizo milioni 10 hizo.
Kama wanataka hamna shida.
Siku moja tu.
Roja, hizo hela za hivyo zinapoteaga sana. Unajua hata zimepotelea wapi? Hela yangu mimi ni tamu sana. Hela za kupewa zina vitu vingi Roja. Unajua mwenzako ameamua kufuata wewe una nini? Anakuja anapata ya kwake. Wadada tuache hizo tabia, tupambane jamani. Uza hata nyanya, pata hela yako ya halali.
Ila sio kuuza.
Huko huko.
Wa milioni 10 siwapendi jamani. Milioni 10. Hivi jamani, kumbe wanaume wa namna hii wapo eh?
Wapo tena hata zaidi ya hao, wapo.
Hamna mwanaume mwingine alishakufuata na milioni 40.
Yupo.
Ndio kamkataa.
Mimi am sticking, mimi hapo mnaona mimi. Mimi niseme tu kwa sababu nampenda mwanaume wangu. Kwa hiyo ile tabia ya kuentertain men siwezi. Kwa sababu ukishampa mwanaume nini, ukimpa njia ya kufuata wewe, anaweza akakublame mahusiano yako muda wote. Kwa hiyo huwa sipendagi hiyo kabisa.
Kwa hiyo wanaume wakatoro huwataki.
Nini? Siwataki, siwataki.
Wanaume wakatoro huwataki.
No.
Ile midolali ile huitaki.
Kwani dola ndo nini Roja? Dola ndo nini?
Waambie kwenye kamera wanaume wakatoro siwataki.
Ndio siwataki kwa sababu nina mwanaume wangu. Roja, nina mwanaume wangu ananipenda na ananipa zaidi hata hizo unazoziona.
Hizo unazopoka na mwijaku ni zaidi ya hiyo mwanaume wako.
Yeye ananipa sana jamani. Mungu ambariki, amzidishie pale anapojitoaga. Baby, I love you so much. Mwah.
Mara mwisho alikupa shilingi ngapi?
Nini mara mwisho? Alinipa juzi, alinipa dola 5,000.
Nini?
Juzi alinipa dola 5,000.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuandaa, nilikuwa na juzi jana nilikuwa na shoot mpaka shughuli ya leo. Na leo Salesi nimekwambia ameniletea zawadi.
Na nimepost hadi watu wa status takuwa wameona.
Okay.
Kuna zawadi kanipa tena leo asubuhi, kaniambia pokea kidogo changu. Kwa he's such a loving man.
Okay.
Yes.
Thank you so much.
Karibu sana Roger.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.